Shalom shalom, mtu wa Mungu popote pale ulipo, hapa ni Kurasini jijini Dar es Salaam, afu hii ni Habari Maalum TV na hii hapa ni Gospel Update na mimi ni Doki Dorin ambaye niko hapa kukujulisha kwa yale machache ambayo yameweza kutokea kwenye mziki wetu wa Injili, lakini pia waimbaji na vile ambavyo wameweza kuvifanya mwaka huu wa 2023. Ikiwa imesalia siku kama 4 ili mwaka uweze kuisha, ni mwaka ulikuwa ni mwaka wenye vitu vingi vikubwa, na pia tumeweza kuona mambo makubwa ambayo watumishi wa Mungu waliweza kufanya kwa mwaka huu 2022. Sasa mimi nikusogezee tu kwa mwaka huu, nakumbuka mwezi wa 10 tarehe 14 mwaka 2022, mtumishi na mwimbaji John Lisu aliweza kuandaa tamasha kubwa la Injili ambalo aliweza kumshirikisha na kumwalika alikuwa Sinach ambaye anatokea nchini Nigeria. Mnajua jinsi gani mwanadada huyu ana mwanamuziki Sinach ambavyo aliweza kutamba na nyimbo yake I Know Who I Am. I'm walking in the power, I'm walking the miracles. Hiyo nyimbo iliweza kufanya makubwa sana na ilikuwa ina mapokeo makubwa barani Afrika, nafikiri hata ulimwenguni kwa ujumla. Kwa hiyo basi ile tarehe 14 mwezi wa 10 ilikuwa ni tamasha kubwa sana ambalo liliweza kufuatiliwa na watu wengi na lilipokelewa vizuri hapa nchini Tanzania. Na tukiachana na hiyo, pia kuna ile albamu yake, albamu ya Dr. Ipyana kwa jina linasema Niseme Nini, ambayo iliweza kuirelease tarehe 22 Septemba, ambapo mpaka sasa kule YouTube ina watazamaji wasiopungua 54,000, ikiwa tu imeshapita takriban miezi mitatu kuanzia alivyoiachilia. Ni nyimbo ambayo iliweza kwenda viral sana, afu ikawa ina viewers wengi, lakini iliweza kutazamwa na watu wengi, lakini iliweza pia kuwa ni faraja kubwa na watu hata ambao bado hawajajua wokovu wameweza pia kuipokea vizuri. Lakini tukiachana na hiyo, pia tuliweza kupata ni EP ambayo inakwenda kwa jina la Higher Deeper ya kwake Joel Lwaga ambayo aliweza kuirelease mwaka huu June tarehe 17, na mpaka sasa hivi YouTube inafanya vizuri, ina watazamaji si chini ya 65,000. Hayo ndio matukio makubwa ambayo kwa mwaka huu 2022 tuweze kusema kwamba ilikuwa ni mwaka mzuri ambao tumeweza kupokea vitu vikubwa. Mimi mwenyewe binafsi sikutarajia kwamba vitu hivi vitaweza kuwa vikubwa vyenye kufanya mambo mazuri kwenye ulimwengu huu wa Injili ambao tuko kwa sasa. Tukihamia pale katika kanisa la Free Church Pentecost, Free Church, Feel Free Church la kwake mchungaji Masanja ambaye pia ni mchekeshaji. Bwana, jana ilikuwa ni siku tarehe 25, ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, ambapo yeye anachodai anasema yeye ni pacha yake na Yesu. Sasa hatuna habari kamili ilikuwaje Yesu akaondoka yeye akamwacha huku duniani. Hiyo hatujui. Lakini jana siku ya tarehe 25 aliweza kushare jinsi ambavyo aliweza ku celebrate na marafiki, lakini pia na watumishi wenzake katika kanisa lake pale la Feel Free, na watu they felt free because you know they have celebrate, they have fun. Kwa sababu mtumishi wao amesogeza mwaka mwingine au amebarikiwa kusogeza mwaka mwingine wa neema. Lakini aliweza kuwaalika watu kadhaa katika kusherehekea kwake, mmoja akiwa ni mtumishi wa Mungu Atosha Kisava. Hiyo ilikuwa pia ni habari ya Masanja. Vile ambavyo unapata kubarikiwa inaweza ikawa ni chachu ya kukuvuta kuja kwenye wokovu. Wokovu ni mzuri. Kwa hiyo mimi nikukaribishe tu uungane na sisi hapa hapa Habari Maalum TV with your girl Doki Dorin, na ndo ambaye nilikuwa nakupa gospel updates na kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wetu. Kwa nini Christmas inasherehekewa tofauti na miaka ya zamani, na kwa sasa hivi mziki wetu wa Injili umekuwa na impact gani kwa kizazi cha sasa hivi? Kwa hiyo tuachie comment ambayo tunaweza tukaje tukadondoka nayo kesho katika kipindi hiki muda kama huu cha Gospel Update. Afu with your girl nitasoma comment zako, alafu tutakuambia ni nini ambacho umesema na kile ambacho tutaenda kukuhabarisha. Na unaweza pia kutufuatilia kwenye kingamuzi chako cha Star Times channel 126, ndio tunapatikana pale kwa jina la Habari Maalum. Lakini pia mimi unaweza kunifuata kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram Doki Doreen. So till next time, hala.